Niambie habari za huko.
Nzuri za kwako.
Safi.
Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja, tuzungumze.
Tuzungumze nini tena?
Unafikiri utani? Ni kesho unaolewa.
Unapenda kuolewa? Hebu njoo.
Nikajituma moyoni nasema mpenzi uje utulie. Ile thamani ya mapenzi iko wapi? Au ndo zile za kusoma gazeti? Ile thamani ya mapenzi iko wapi? Au ndo zile za kusoma gazeti?
Imefika ile siku tulongojea, yani mashallah umeumbika, uniishi hamu nikikuangalia, yeah. Walokutaka zamani kwa leo.
Kuna mtu anachezea ndoa yangu, nataka ninaye kwa akili ili niweze kumjua ni nani huyu anachezea ndoa yangu. Poa. Kuna namba hii hapa. Huyu nataka nimjue huyu. Ni nani hasa huyu? Hii hapa namba. Umeiona hii?
Huu wivu ndugu yangu utakuua. Wewe utakuja kutilia mashaka mpaka namba zetu.
Nitaijuaje hii namba? Huyu mtu ni nani?
Kwani nini ambacho umeona labda mpaka umeitilia mashaka?
Hizi namba hizi nimeona kwenye simu ya mke wangu imepigwa mara nyingi sana. Alafu namuona mke wangu anabadilika. Yaani nikimuona kabadilika siku ile naangalia kwenye simu yake. Nikakuta hii namba. Nikasema hii namba hii lazima nimjue huyu.
Ngoja tuiangalie kwenye simu kwanza hapa. Tuone majina yake. Maanake saizi bwana si lazima usajili, yani hamna magumashi siku hizi. Ngoja tuangalie tutapata tu majina.
Sawa.
Sema ndugu yangu jana tu.
Ndugu yangu wewe acha tu. Ingaje nipo honeymoon lakini wewe ngoja tu nijue hilo swala.
Balaa sana. Ai, mbona simple faster tu hii tunaona hapa. Chapu yani kwa haraka. Haya, jina hili hapa. Adamu Masunga. Ndio maana yake hili ndio jina ambalo amesajilia hii simu sasa. Anaitwa Adamu Masunga. Sasa kama unamjua mtu anaitwa Adamu Masunga, basi hapo unakuwa umeshamaliza. Ndio huyo huyo anachukua mzigo.
Mimi nilikuwa nashangaa.
Bwana
Ananiambia ni mdada gani sijui.
Amekwambia ni mdada. Sasa hii ni Adamu Masunga, hii ni jina la kiume hili. Sijui lakini kwa sababu siku hizi watu wanasajili kwa kutumia vitambulisho vya watu nini.
Nitajua cha kufanya.
Lakini huyu ni mwanaume kwa jina hili, kwa mujibu wa jina huyu ni mwanaume.
Sasa nataka nijue huyu mtu anafanya shughuli gani? Au wapi anapatikana?
Ngoja, kwa sababu tumeshalijua jina, ngoja tujaribu kumcheki kwenye system. Unajua nzuri zaidi ukileta haya mambo kwa sisi watu wa IT haina shida yani hapa tu. Wewe tulia, kaa chini. Tutampata.
Ndugu yangu hata chini kwenyewe kuna kalika tena.
Tutampata tu, usijali, mbona faster tu. Tutamjua tu. Ngoja tuangalie, tu search hili jina mtandaoni na uhakika tu tutapata. Tutampata tu bila shida. Tukipata jina na namba tutapata tu. Huyu hapa.